Friday nini ilifanyika na nyumba yako iliungua kivipi na kwa njia ipi?
Kwa majina naitwa Amne Mwenja. It was on Friday. Okay, kulikuwa na hizo maandamano. Ilikuwa was was was. Kuna msichana wangu anafanya hapa Phase 2 ameajiriwa na rafiki yangu. Ikafika kitu ilikuwa saa 1 na maandamano bado haikuwa imeisha. So kulikuwa na vurugu, polisi, vijana. Ndio mama rafiki yangu akanipigia simu akaniambia inafaa tuende tufungishe huyo mtoto kazi kwa sababu hakuendelei vizuri, vita haziishi. It was just like 15 minutes. Mimi kutoka hapo nje kama nimeshamaliza kuleta maziwa hapo mbele, kuangalia upande ya chini naona moshi. Kuface naona ni kona kabisa karibu na nyumba yangu. Nikamwambia rafiki yangu, "Mama Amina, naona kama huku chini kunaungua na ni kama karibu na kwangu. Hebu acha nikimbie nione ni aje." Juu tulikuwa tumeacha watoto kwa nyumba. Kukimbia nikapatana na kijana wangu, kumbe ametumwa na majirani aniite. Nikamuuliza ni kwetu, akaniambia ni kwetu kunaungua. Kufika hapa nikapata majirani wangu wako hapo wamejaa wanajaribu kuzima ile moto. Ile moto ilikuwa inakuja na force. Haikuwa inasikia maji, ndio fire ikakuwa imefika. Sikujua nani alicontact fire, but walikuwa wamekataa kukuja kwa sababu walikuwa wanasikia kulikuwa na vurugu huko, sasa walikuwa wanaogopa nini gari inaweza chomwa. So walipokuja walipata moto imechoma hii room yote. Hii ni room ya watoto wangu, ilikuwa ishaisha. Hii room ya watoto wangu ilikuwa kitanda ilikuwa hapa, kuna wall, kuna cabinets zilikuwa hapo za manguo, so ilikuwa ishachoma hii yote. Nyumba za kuku ndio hizi, mi hufuga kuku za broiler, ilikuwa ishachoma hiyo, na hiyo ndio ingine. Hii room imeisha sasa, ilikuwa inakuja bedroom. Wakati imefikia bedroom ndio watu wa kuzima wakakuwa wamefika, ndio wakajaribu yao yote, but iliingia bedroom ikamaliza kitanda yangu, nguo zote, hakuna kitu ilibaki. Ikaenda mpaka nyuma, ikaenda mpaka huko sitting room. Ndio sasa walimanage kuzima, but hakuna kitu yote ilisurvive, kila kitu.
Pengine unaona chanzo cha moto huu ulikuwa nini?
Sikujua sababu nilipokuja kijana wangu iko 14 years, aliniambia alisikia kitu imeanguka na nyuma. Kuja kuangalia kwa hii bedroom yao hakuona anything. Akarudi akasikia tena, akaenda pale kwa choo, yeye hupenda kuchungulia pale kwa choo kitu yote kihappen nyuma. Akakuja akachungulia akaona moshi inatoka hapa. Kukuja akachukua ile pipe akajaribu kufix anazima, akaona ile moto ni kubwa sana.
Pengine umekadiria hasara ya pesa ngapi? Na baada ya hapo umeripoti kweli?
Niliripoti, polisi walikuja hapa na wakachukua statement. Sasa kama huku kuna kuku ziliungulia, mi nilikuwa nafuga broilers na zilikuwa like 300. Sasa nilikuwa nimeuza kidogo zikabaki 180. So hizo ziliungua zote. Ningetaka kama saizi hata tuna roof, tunakaa kwa majirani. Kitu ya kwanza ni watusaidie vile nyumba yetu itarudi. Kitu ya pili watoto wangu wana manguo. Hawana anything, vitu za nyumba hakuna, malazi hakuna, kuna anything.
So tunajua kwamba maandamano hayajaisha. Brian Odhiambo asipopatikana, watu wamesema wataendelea na maandamano. Hii inakumake feel aje despite usha lose kila kitu kwako?
Na feel vibaya sana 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 kwa KWS. Kwa sababu sasa unajua wasipo provide hiyo mwili lazima maandamano tu itakuwa. Unajua huyu ni mtoto, hata mi na feel cause ni mtoto wa mama kama mimi. Na mama akikosa mtoto wake hata utafanya nini surely? Hata kama ni umeambiwa mtoto amekufa utazika nini surely?
Kwako ungependa maandamano ya run aje kama yata happen tena?
Ningependa tu kuanza wasolve.
So kina nani hao?
KWS.